Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mwana wa kiume wa aliyekuwa rais wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi, Saif al-Gaddafi ameuawa kwa kupigwa risasi huko nchini Libya. Saif al-Islam al-Gaddafi, mtoto mashuhuri zaidi wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi, ameuawa nchini Libya kulingana na maafisa na vyombo vya habari vya ndani. Wakili wa Saif al-Islam Gaddafi, Khalid al-Zaidi, na mshauri wake wa kisiasa Abdullah Uthman walitangaza kifo cha mwana wa kiume wa Gaddafi mwenye umri wa miaka 53 katika machapisho tofauti kwenye kurasa za Facebook mnamo siku ya jana Jumanne bila kutoa maelezo zaidi. Chombo cha habari cha Libya Fawasel Media kilimnukuu Othman akisema kuwa watu wenye silaha walimuua Gaddafi nyumbani kwake katika mji wa Zintan, takribani kilomita 136 sawa na maili 85 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Libya Tripoli. Timu ya kisiasa ya Gaddafi baadaye ilitoa taarifa ikisema kwamba watu wanne waliofunika nyuso zao walivamia nyumbani kwake na kumuua katika mauaji ya kikatili na ya kihaini. Saif al-Islam al-Gaddafi ni miongoni mwa watoto wa kiume mashuhuri wa aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa tumaini jingine kwa watu wa Libya. Ni moja kati ya watoto wa aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi ambao walikuwa wakionekana huenda wangekuja kuvaa viatu vya Gaddafi katika miaka ijayo. Taarifa hiyo ilisema alipambana na washambuliaji ambao waliharibu kamera za usalama katika nyumba hiyo katika jaribio la kukata tamaa la kuficha athari za uhalifu wao mbaya. Khalidi al-Mishri, mkuu wa zamani wa Baraza Kuu la Nchi lenye makao yake makuu mjini Tripoli, chombo cha kiserikali kinachotambulika kimataifa, alitoa wito wa uchunguzi wa haraka na wa wazi kuhusu mauaji hayo katika chapisho la mtandao wa kijamii. Saif al-Islam al-Gaddafi hakuwahi kuwa na wadhifa rasmi nchini Libya, lakini alichukuliwa kuwa namba mbili wa baba yake kuanzia mwaka 2000 hadi 2011 wakati Muammar Gaddafi alipouawa na vikosi vya upinzani vya Libya na hivyo kumaliza utawala wake miongo kadhaa. Saif al-Islam al-Gaddafi alikamatwa na kufungwa gerezani Zintan mwaka 2011 baada ya kujaribu kuikimbia nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika kufuatia upinzani kutoa mji wa Tripoli. Aliachiliwa mnamo mwaka 2017 kama sehemu ya msamaha wa jumla na alikuwa akiishi Zintan tangu wakati huo. Alizaliwa Juni mwaka 1972 huko Tripoli. Saif al-Islam Gaddafi alikuwa mtoto wa pili wa mtawala wa muda mrefu wa Libya Muammar Gaddafi. Mwanamume huyo mwenye elimu ya magharibi na mzungumzaji mzuri, Gaddafi aliwasilisha uso kwa serikali dhalimu iliyomwangusha baba yake na alichukua nafasi kubwa katika harakati za kurekebisha uhusiano wa Libya na magharibi kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 2017 alipotoka gerezani. Na hata hivyo alikuwa tumaini jingine kwa watu wa Libya, ambapo inaonekana alikuwa na mipango ya kugombea nafasi ya urais pale ambapo nchi hiyo ingetulia. Watu wengi nchini Libya wanaelezwa kusema kwamba walikuwa wanaamini kwamba Saif al-Islam al-Gaddafi huenda akaweza kuitawala nchi hiyo kwa kutengeneza mazingira mazuri kama alivyoitengeneza baba yake Muammar Gaddafi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni mtoto wa kiume wa Muammar Gaddafi, mtoto wake wa pili ambaye amepigwa risasi huko nchini Libya. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Saif al-Islam al-Gaddafi, kutokana na kifo hicho, kuna uchunguzi mkubwa ambao unaendelea hadi wakati huu. Taarifa zaidi tutakuletea kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri duniani.